Nilizungumza wiki iliyopita kwamba somo hili litachukua siku kadha, na wiki iliyopita nilianza na utangulizi. Tuliona lengo au makusudi ya somo hili ni kukufanya ujue nafasi yako kama mwamini katika Kristo Yesu. Jambo lingine la pili, katika somo hili utajua mamlaka aliyo nayo Yesu Kristo. Jambo la tatu, utajua mamlaka tuliyokasimiwa au delegated authority kama mwamini ambayo Yesu ametupa. Kwa hiyo utajifunza namna ambavyo unaweza kutembea na kuishi kwa kutumia mamlaka katika maombi na katika mazingira mbalimbali ambayo yanakukabili. Tuliona wiki iliyopita jinsi Yesu, matendo ya Yesu katika kitabu cha Marko. Tuliona katika Injili ile, unafungua mlango baada ya mlango, unaona mamlaka ya Yesu Kristo juu ya mapepo na nguvu za giza, juu ya nguvu za asili kama upepo na mawimbi, juu ya magonjwa na udhaifu wa kila namna. Kwa hiyo Yesu akiwa amepakwa mafuta alizungumza au alihubiri na kuamuru kile alichokuwa na uhakika, na kila neno ambalo Yesu alizungumza au alinena lilikuwa na amri na likaleta matokeo. Hakuna kitu ambacho kiliweza kusimama mbele ya Yesu Kristo. Kwa hiyo wiki iliyopita tuliona jinsi ambavyo maneno yake wale waliosikia walishangaa, na tuliona jinsi ambavyo watu wakawashtukia waandishi na Mafarisayo kwa sababu maneno yao yalikuwa yamekosa nguvu. Kwa hiyo tuliona wiki iliyopita Yesu mamlaka hayo aliyofanya, anataka na sisi tutumie mamlaka hayo hayo. Hizi ndio kweli ambazo kwa miaka mingi adui hataki Wakristo waelewe. Kwa hiyo naomba katika wiki hizi ambazo tutakuwa tunaendelea na masomo haya uhakikishe unamaliza. Leo, wiki iliyopita kwa utangulizi, leo tunaweka kwenye msingi sasa juu ya mamlaka ya mwamini, lakini tukihusianisha kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu, na alimuumba mwanadamu kwa makusudi makubwa ili atumie mamlaka ambayo Mungu alimpa. Hebu fungua katika kitabu cha Mwanzo. Katika somo la leo tutaona kusudi la Mungu, tutaona jinsi mtu Adam alivyokuwa kabla ya anguko, tutaona Adam baada ya kuanguka na matokeo yake. Mwisho tutaona Yesu alipokuja, jinsi anavyogeuza yale yote aliyonyang'anywa, yale yote aliyoharibiwa, anarudisha tena. Kwa hiyo kwa siku ya leo haya ndio tutaenda kuzungumza. Hebu fungua katika Biblia yako kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26 mpaka 28. Nitasoma. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, Wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Tufungue tena katika Mwanzo, Zaburi 8, Zaburi 8, Zaburi 8 mstari wa 3 mpaka mstari wa 9. Nikiziangalia mbingu zako, kazi za vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake, kondoo na ng'ombe wote pia, na wanyama wa kondeni, ndege wa angani na samaki wa baharini, na kila kipitacho njia za bahari. Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote. Tunafahamu kwamba kabla ya kumuumba Adamu kulikuwa na uumbaji mwingine. Uumbaji mwingine ulikuwa ni uumbaji wa malaika. Miaka mingi kabla Adamu. Mungu anaposema na iwepo nchi, kuna ule mstari wa kwanza wa Mwanzo na mstari mingine inayoendelea ule wa pili na kuendelea, pana tofauti ya miaka. Lakini pale anaposema na tuumbe, ule mstari wa pili unazungumza, tunaposoma mstari wa pili na kuendelea katika cha Mwanzo, kinaeleza jinsi Mungu alivyoumba. Aliumba anga, akatamka, akatamka anga likawepo, akatamka jua likawepo, akatamka nyota zikawepo, akatamka vitu vyote na wanyama na bahari na vitu vyote akatamka. Lakini mwisho alipomaliza vitu vyote, Biblia tumesoma pale katika Mwanzo inasema ule mstari wa 26, Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Haleluya. Hapa tunaona mwanadamu aliumbwa kipekee. Kuna neno moja linatumika katika Kiingereza inaitwa climax. Climax yani ni mwisho kabisa, yani ndio kitu cha mwisho kilicho kikamilifu, kilicho bora, yani ndio kama Mungu alikuwa anajivunia katika mambo yote aliyofanya. Dunia iliumbwa ni kweli kwa ajili ya utukufu wa Mungu, lakini Mungu aliumba vitu vyote, aliposema akatawale, alikabidhiwa mwanadamu. Haleluya. Alikabidhiwa mwanadamu. Kwa hiyo, kwa maneno mengine, Adamu alikuwa na madaraka makubwa. Adamu hakuwa mtu wa hivi hivi tu. Biblia inazungumza katika mstari wa 26, anasema Mungu akasema. Neno linalotumika pale linaitwa na tuumbe, unasikia? Na tufanye mtu, unasikia? Neno la Mungu linazungumza hapo, anasema kwamba na tufanye. Ule mstari wa 26 unasema Mungu akasema na tufanye. Lakini baada ya anguko, mwanadamu au Adam ambaye ni mwakilishi wetu akapoteza kitu cha kwanza kibaya, akapoteza utukufu wa Mungu. Ndio maana Biblia inazungumza wote wametenda dhambi, na mwanzilishi wake ni Adam. Anasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Akapoteza utukufu. Kilitokea nini? Uhusiano na Mungu ukatokea. Si Mungu aliyekuwa anamfukuza Adam, ila Adam mwenyewe alianza kujifukuza na kujificha. Tunasoma katika Biblia, baada ya kutenda dhambi, hebu some mstari wa 7, mlango wa 3, ule mstari wa 7. Anasema wakafunguliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupungwa. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Anguko la mwanadamu katika mlango wa 3 ndio msiba mkuu. Msiba mkuu. Hebu sema msiba mkuu. Ndio msiba mkuu wa yeye mwenyewe na vizazi vyake vyote mpaka sasa. Biblia kama tulivyosoma, sio Mungu aliyekuwa anamfukuza Adamu, lakini amepotelewa na utukufu wa Mungu. Tumesoma hapa baada ya anguko, baada ya kutokumtii Mungu. Hatuna muda wa kueleza jinsi mambo yaliyotokea mwanzoni, lakini tunafika hapa. Baada ya haya yote kutokea, Biblia inasema hapa tumeona wakajikuta baada ya macho yao yakafumbuliwa. Unasikia? Macho yao yakafunguliwa, wakaingia katika ulimwengu mwingine kabisa. Macho yao yakafunguliwa. Biblia inasema kwamba wakajiona wako uchi, wako tupu. Kwani mwanzoni walikuwa hawako hivyo? Lakini wakajiona aibu. Dhambi inaleta aibu. Dhambi inaleta aibu. Nilimwona mtu mmoja walimfumania, basi wakawa wanamtembeza kwenye kijiji, ameinama na hivi. Aibu tu. Aibu. Dhambi inaleta aibu. Hata inapofanywa kwa siri, lakini nafsi yako itakwambia si sawa. Biblia inazungumza hapa, wakajikuta uchi. Kwambie kitu kimoja, kabla ya anguko Mungu alikuwa amewavika mavazi yenye mwanga. Nasikia? Walikuwa wamevikwa utukufu mwingi wa kimungu. Kwa hiyo hali yao hawakujiona uchi, kwa sababu Mungu alikuwa amewafunika. Haleluya.
104 mstari wa pili anasema walivikwa mavazi ya mwanga yaliyofunika. Kwa hiyo walipotembea, utukufu wa Mungu unakuja wakati tunaushirika na Mungu katika maisha yetu. Tunapoendelea kujenga mahusiano yetu na Mungu, Mungu anatufunika. Matokeo yake akapoteza utukufu wa Mungu, akapoteza mamlaka aliyokuwa nayo, mamlaka yale na utawala ule akachukua shetani. Tangu wakati ule shetani alichukua mamlaka. Ndio maana Yesu katika Biblia inasema kwamba shetani ni mungu wa dunia hii. Hapo pana somo refu la kujifunza, lakini hatutaenda huko. Lakini ieleweke tu kwamba mamlaka yake kuanzia hapo mwanadamu akawa tofauti. Tunasoma katika mlango wa 4 wa kitabu cha Mwanzo, baada ya hayo kutokea, ikawa ni matukio baada ya matukio ya uasi wa wanadamu juu ya Mungu. Mlango wa 4, kwa mara ya kwanza ndugu anachukua rungu anampiga ndugu yake. Kwa mara ya kwanza damu ikamwagika. Kwa mara ya kwanza damu ikamwagika, kwa sababu kuna roho isiyo ya Mungu, roho iliyopoteza utukufu wa Mungu ikiwa imekaa ikitenda kazi. Unaposoma Mwanzo unaendelea, unaona maasi, jinsi watu wanavyofanya wanavyotaka. Kwa hiyo mamlaka na utukufu wa Mungu ukawa haupo. Lakini si hivyo tu, maisha ilibidi Mungu amfukuze Edeni, akafukuzwa katika bustani ya Edeni. Biblia inazungumza, inasema hali baada ya anguko ilikuwa mbaya. Magonjwa, dhambi na mauti ikawa ndio inayotawala. Umaskini, mateso na kilio vikawa ndio sehemu ya mtu. Huko nyuma, kabla ya anguko, umbu walikuweko, lakini walikuwa hawana viroho au vimelezi vya kuumiza mtu na kupata magonjwa. Kabla ya anguko walikuweko inzi, walikuweko wadudu wote wanaoeneza magonjwa, vyote hivi vilikuweko. Havikuweko virusi vya kansa, havikuweko vitu vyote hivi kabla ya anguko. Lakini baada ya anguko, laana iliingia ulimwenguni. Biblia inazungumza kwamba watu furaha, kwa sababu wamepoteza utukufu wa Mungu, hakukuwa na magonjwa yakawatawala. Kwa mara ya kwanza wakaanza kuzika watu. Kwa mara ya kwanza watu wakaishi katika umaskini mkubwa. Ardhi ikawa ngumu kuzalisha, na Biblia inasema zikaota mbigili. Zamani hazikuweko mbigili, labda zilikuwa ni pembeni, lakini kuna zile mbigili ni miba miba. Na Biblia inazungumza kwamba mwanadamu akaanza kula kwa jasho. Huu ni mfululizo wa jinsi mtu aliyekuwa amejaa utukufu, aliyekuwa amejaa mamlaka, hali yake ikawa hivyo, na hali hiyo imeendelea mpaka Yesu anapokuja akafa na kufufuka, na akafufuka kwa ushindi, akaivunja na kuiharibu hiyo laana. Biblia, tunapojifunza Biblia, Mungu haleti magonjwa, hasababishi magonjwa. Kama unaamini hivyo, hatuna sababu ya kuombea magonjwa. Mungu Hasababishi umaskini. Ndio maana lazima tukatae umaskini kwa namna zote hizi. Vitu vyote ambavyo vimetokana, mambo mengi ambayo yanatokea katika nini, ni kwa sababu baada ya anguko ufahamu wa mwanadamu ambao ni sura ya Mungu uliondoka. Ukienda watu wanapoongea, watu wazima wanaongea vitu vya ajabu sana, kwa sababu ufahamu wa kimungu haupo ndani yao. Wanawake kwa wanaume wakiwa wamekaa kama hawana Mungu, utukufu wa Mungu haupo kwao, kwa sababu fahamu zake zikawa perverted. Yaani fahamu za mtu zimefanya nini? Zimekuwa perverted, yaani zimeharibiwa, zimechakachuliwa. Hawezi kuzungumza jambo jema kwa sababu amepoteza ufahamu wa kimungu ndani yake. Tuliumbwa kusudi la Mungu. Kusudi la kwanza ni kwamba tabia na sura ya Mungu na akili ya kimungu ikae ndani yetu. Lakini baada ya anguko mpaka Yesu alipokuja, hali hiyo ndiyo ilivyokuwa. Kama nilivyosema, vitu vitatu ambavyo vinaendelea kutesa watu ni magonjwa. Dhambi imeleta magonjwa, dhambi imeleta umaskini, dhambi imeleta kifo. Hivyo ndivyo vinavyotawala ulimwenguni kote. Nenda kajiulize huko, ndivyo vinavyosimama na ndivyo vinamfanya mwanadamu asiwe na matumaini. Asubuhi ya leo tuna ujumbe mwema kwa ajili yetu. Haleluya. Adam baada ya anguko alipoteza utukufu wa Mungu, alipoteza mamlaka ya Mungu, alipoteza utawala. Tumezungumza pale kuhusu kilio. Baadaye tutakapofika mbinguni, hebu soma katika Ufunuo 21 mstari wa 4. Ufunuo 21:24. Ufunuo ni kitabu cha mwisho kwa tusomi sana. Mstari wa 4. Anasema, tuanze mstari wa 3. Anasema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Ile hali ya nyuma iliyokuwepo bustanini, Mungu alikuwa katikati ya maskani yao. Ndivyo tunavyosoma hapa. Anasema tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Ile hali ambayo ilipotea, sasa siku za mwisho, wakati mambo yote yatakapokuwa yamekwisha, Mungu anasema anarudisha ule uhusiano. Anasema maskani ya Mungu yatakuwa pamoja na wanadamu, atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake. Ni kama hali ile. Kitabu cha Mwanzo ni mambo yote kuvurugika na kuharibika. Kitabu cha Ufunuo mambo yote yanarudishwa upya tena. Kuna mahali anasema nitaumba mbingu mpya na mbingu mpya na nchi mpya. Hapo mstari wa 4 anasema kwamba naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Kama tulivyoona, kumbe haya ndiyo yanatukabili. Watu wanalia machozi kila siku, mauti imetawala kila mahali. Watu kama unaona wanatembea wamevaa, lakini wana maombolezo katika mioyo yao, wana kilio na maumivu katika mambo mengi. Haleluya! Asubuhi ya leo tunatamka jina la Yesu, yeye aliyepokea mamlaka. Haleluya! Kwa hiyo Shetani alichukua mamlaka ambayo adui alinyang'anya, alinyang'anya utukufu, utukufu kapotea, akachukua mamlaka na utawala. Ndipo Yesu anakuja. Katika Mwanzo 3:15 mstari unazungumza kwamba kwa uzao wa mwanamke atatokea mtu atakayekuja kukanyaga kichwa cha nyoka. Yesu alipokuja kwa kufa na kufufuka kwake, nguvu za mamlaka ya shetani zilishindwa. Kwa hiyo huo ulikuwa unabii wa utabiri wa kwamba atakuwepo mtu aliyeletwa ambaye atafanana na mwanadamu, ametumwa na Mungu, Yesu Kristo. Yeye anayetokana na uzao wa mwanamke atakuja akiponde kichwa. Ndivyo tunavyosoma katika Mwanzo 3 mstari wa 15. Yesu alikuja kurevesi. Kurevesi kwa Kiswahili tunasemeje? Alifanya nini? Alikuja kureusha, aligeuza, ana reverse. Hali ilikuwa inakwenda hivi, aligeuza ile hali ya anguko. Yesu ndiye alikuja kugeuza. Haleluya! Ili kuturudisha tena yale yaliyopotea tukiwa tumemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wetu. Tunapomwamini na kumkubali Yesu, anageuza yale yote ambayo nimeyataja hapa, yanageuka. Tangu siku ya Pentekoste, wale watu walioamini na kujua na Yesu yale aliyowakabidhi, yale yote yaligeuka. Haleluya! Ndio maana kanisa ni kitu cha ajabu sana. Watu ambao wameokoka na kumpokea Yesu ni watu wa maalum ambao Mungu amewafanya, kwa sababu yale yote ambayo adui alifanya na yale yote yaliyomtokea Adamu, sasa kwa njia ya Yesu Kristo amekuja Adamu mpya anaitwa Yesu Kristo, anageuza tokeo lote la anguko, ambacho kitu kipya ni wewe na mimi. Haleluya! Ambao basi sisi ndiyo tunapaswa kupokea mamlaka ambayo ametupa. Yesu ndiye aliyekuja kurudisha uhusiano ulioharibika, kuturudisha tena kwa Mungu. Yesu ndiye anayekuja kurejesha yale yote yaliyoibiwa, yale yote yaliyonyang'anywa, yale yote yaliyochukuliwa, afya iliyochukuliwa, mateso yaliyochukuliwa, umaskini ambao unakamata. Naomba usiamini umaskini kwamba ni sehemu yako. Kataa kabisa, kataa kabisa kabisa kabisa. Si mpango wa Mungu kuishi katika maisha ya dhiki, maisha ya kukata tamaa, maisha ya kuvunjika moyo. Magonjwa ni sehemu ambayo Yesu alipokwenda. Unaposoma kitabu cha Marko, anaendelea jinsi alivyofanya kazi, akifungua watu, akiwaweka huru, akiondoa mapepo. Kazi ya Yesu Kristo ilikuja kuvunja na kuharibu. Jumapili tulisoma ule mlango wa 4 mstari wa 19, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa sababu amenipaka mafuta kuwahubiri maskini habari njema, kuwaweka huru waliofungwa na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Kazi ya Yesu inapokuja, inakuja kuweka mambo hayo, ili wale waliofungwa na vifungo mbalimbali, waliofungwa na vifungo vya mateso, waliofungwa na vifungo vya mapepo, waliofungwa na nguvu za giza, waliofungwa na nguvu za machawi, waliofungwa na nguvu za laana, waliofungwa na mambo yote yaliyoshindikana, yale yanayojirudia rudia katika maisha yako. Yesu, Biblia inasema kwamba Roho wa Bwana amemtia mafuta ili kufungua vifungo, kuweka huru vitu vyote vilivyoharibika, na kuwaweka watu wawe huru, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Jumapili tuliona jinsi Biblia inavyosema, inasema Bwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Biblia inazungumza kwamba alipo Roho wa Mungu hapo ndipo penye uhuru, kwa sababu Yesu anapokuja huwezi kubaki katika mambo hayo. Yesu akija ndani yako huwezi kunatembea na huzuni. Biblia inasema kwamba Bwana akiwaweka huru mnakuwa huru kweli kweli. Yesu akikufungua anakuweka huru. Kama ulikuwa huna amani unakuwa na amani. Nashangaa kama upo hapa wewe uliokoka kwa mwezi mzima huna usingizi. Asubuhi ya leo nataka kukupa matumaini. Mungu anataka upate usingizi, anataka upate matumaini mapya.
Endelea na masomo haya. Vitu gani unaona vimenyang'anywa kwako? Asubuhi ya leo usiondoke kama unaona vitu vimenyang'anywa kwako. Mungu anataka kurejesha tena mikononi mwako. Ni kazi ya adui kuzuia baraka zako. Ni kazi ya adui kufanya nyumba yako isiwe mahali pa kukaa pazuri. Ni kazi ya adui kwamba wewe unalala unahuzunika. Tukiona unatembea njiani tunafikiri una furaha, lakini kuna mambo yanakereketa ndani ya moyo wako. Biblia inasema kwamba Bwana akiwaweka huru itakuwa huru kweli kweli. Inawezekana upo hapa una struggle na dhambi, hujatenda dhambi, hujatimiliza, lakini unapambana nayo. Inawezekana hapo unatembea inakuhangaisha. Biblia inasema kwamba Bwana anataka kuvunja kila kitu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ile dhambi na kunyemelea, unajaribu kupambana, unaona kama unashindwa, nataka nikutie moyo. Yesu Kristo, haleluya, anataka kurudisha ushindi juu ya maisha yako. Ndio makusudi ya Yesu Kristo, kuvunja kila kitu. Unataka kupepesuka, unataka kurudi nyuma hivi, endelea mbele, mwambie endelea mbele, haleluya. Oh, ndivyo Mungu anataka kufanya hivi. Tunamwamini Mungu mkuu, tunamwamini Mungu aliyeumba mbingu na nchi, tunamwamini Mungu ambaye ana mamlaka yote, tunamwamini Mungu mwenye kutenda. Hatuamini Mungu kama bahari asiyesikia, asiyeamka, hata wakimwamsha amki. Tunamwamini Mungu ambaye anatenda, lakini tujitambue sisi ni nani. Katika kitabu cha Matendo, katika kitabu cha Yohana mlango wa kwanza ule mstari wa 12, ujitambue wewe ni nani katika Kristo Yesu. Yohana 1 mstari wa 12 anasema, bali tuanzie 11, alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Yesu amekuja kukufanya wewe, kwa sababu amempokea, amekufanya mtoto wake. Hebu shangilia, onyesha mkono wako kwamba mimi ni mtoto wa Mungu. Tembea kifua mbele unapokuwa kokote, useme mimi ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Mtu mmoja alikasirika, watu walimwambia, anasema mimi ni mtoto wa Mungu. Anasema sasa mimi ni nani? Tukamwambia wewe ni mtu wa Mungu. Lakini watoto wa Mungu ni wale wanafanya nini? Wanaoliamini jina lake, wametubu dhambi zao na kuoshwa na damu ya Yesu, wameamua kutoa maisha yao kumfuata Yesu pamoja na gharama iwayo yote, wameendelea kumfuata Yesu. Wote waliompokea, Biblia inasema katika Yohana 1:12 inasema wote waliompokea aliwapa uweza. Kumbe kuna uweza wa kufanyika watoto wa Mungu. Unapotubu na kumwamini Yesu, Mungu anakufanya mtoto wake. Ina maana sasa anakurudisha katika uhusiano ule ule uliopotea, ule uliokuwa wa Adamu, anakurudisha sasa unakuwa mtoto wa Mungu. Ina maana sasa unaweza kuwasiliana moja kwa moja na Mungu Baba. Haleluya! Kwa sababu Biblia inasema kwamba kila ahadi ambayo Mungu amefanya inakuhusu wewe. Biblia inasema kwamba wewe si mtumwa. Haleluya! Mtumwa anaishi kwa hofu, mtumwa hajiamini. Wewe sio daraja la pili katika nyumba ya Mungu. Haleluya! Wala wewe sio photocopy. Wewe ni mwana. Haleluya! Wewe ni mwana. Biblia inasema kwamba ikiwa basi wewe ni mwana, ni mrithi. Kwa hiyo kama uko mrithi, Yesu amekaa wapi sasa kule mbinguni? Wote tunajua kwamba ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, si ndio? Si ndio? Biblia inasema kwamba ameketi mkono wa Mungu Baba. Wewe umeketi wapi? Na wewe umeketi pale alipo Yesu kule kule kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba.
Hiyo ni siku. Haleluya. Ndio maana tunapoomba, tunapomwomba Mungu, hatuhitaji kubabaika. Tunajitambua wewe ni nani, najitambua mimi ni nani. Unapotembea, unapokuwa wapi, unapokuwa katika sijui kazini, sijui unajenga, sijui unafanya biashara, sijui unafanya nini, tambua kwamba wewe ni mwana na tena ni mrithi. Maombi yako na yale mamlaka ambayo Mungu amekupa yanaweza kugeuza mazingira ya mahali pale. Haleluya. Kwa sababu wewe ni mrithi, umeketishwa pamoja na Kristo. Katika wiki zijazo tutaendeleza haya masomo jinsi ambavyo tumeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho, tukitumia kitabu cha Efeso tutazungumza. Lakini leo itoshi, wewe utambue kama ni mwana. Tumezungumza hapa kwamba Yesu ndiye amekuja kugeuza yale yaliyonyang'anywa, yale yaliyoibiwa, yale yote ambayo adui alinyang'anya yanarudi tena katika mikono yako. Hiyo ndio habari njema. Tunazungumza habari njema, ndio hizo, kurudisha kile kilichonyang'anywa, kumrudishia mtu mamlaka yaliyopokonywa. Unajua kupokonywa? Umepokonywa. Unaweza kupokonywa afya, unaweza kupokonywa vitu vingi, ukapokonywa. Usikubaliane na hali na mazingira ulionayo ukasema ndio kweli ndivyo hivyo hivyo. Nataka kuambia kwamba unaweza kurudisha tena katika mikono yako. Haleluya. Laana ya maskini, laana ya ugonjwa, laana ya dhambi na kifo, Mungu Yesu alikuja kuvivunja na kuviharibu. Haleluya. Ni makusudi ya Mungu kwamba uishi, utembee, ushindi juu ya dhambi, ushindi katika maisha yako, ushindi katika mwili wako, Mungu akikutawala, kwa sababu ndivyo neno la Mungu linavyozungumza. Ndio maana katika wiki hiki hizi naomba tufuate pamoja ili tuendelee kujua siri kubwa ambayo shetani anaficha ficha ili usielewe mamlaka ulionayo kama mtoto wa Mungu, na Mungu akubariki. Wakati tunasimama, nitamwomba Daniel aombe kwa ajili ya neno la Mungu ambalo ni kwa ajili yako, kwa sababu Biblia inasema kwamba kila ahadi ambayo Mungu amefanya inakuhusu wewe. Biblia inasema kwamba wewe si mtumwa. Haleluya. Mtumwa anaishi kwa hofu, mtumwa hajiamini. Wewe sio daraja la pili katika nyumba ya Mungu. Haleluya. Wala wewe sio photocopy. Wewe ni mwana. Haleluya. Wewe ni mwana. Biblia inasema kwamba ikiwa basi wewe ni mwana, ni mrithi. Kwa hiyo kama uko mrithi, Yesu amekaa wapi sasa kule mbinguni? Wote tunajua kwamba ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, si ndio? Si ndio? Biblia inasema kwamba ameketi mkono wa Mungu Baba. Wewe umeketi wapi? Na wewe umeketi pale alipo Yesu kule kule kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba. Hiyo ni siku. Haleluya. Ndio maana tunapoomba, tunapomwomba Mungu, hatuhitaji kubabaika. Tunajitambua wewe ni nani, najitambua mimi ni nani. Unapotembea, unapokuwa wapi, unapokuwa katika sijui kazini, sijui unajenga, sijui unafanya biashara, sijui unafanya nini, tambua kwamba wewe ni mwana na tena ni mrithi. Maombi yako na yale mamlaka ambayo Mungu amekupa yanaweza kugeuza mazingira ya mahali pale. Haleluya. Kwa sababu wewe ni mrithi, umeketishwa pamoja na Kristo. Katika wiki zijazo tutaendeleza haya masomo jinsi ambavyo tumeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho, tukitumia kitabu cha Efeso tutazungumza. Lakini leo itoshi, wewe utambue kama ni mwana. Tumezungumza hapa kwamba Yesu ndiye amekuja kugeuza yale yaliyonyang'anywa, yale yaliyoibiwa, yale yote ambayo adui alinyang'anya yanarudi tena katika mikono yako. Hiyo ndio habari njema. Tunazungumza habari njema, ndio hizo, kurudisha kile kilichonyang'anywa, kumrudishia mtu mamlaka yaliyopokonywa. Unajua kupokonywa? Umepokonywa. Unaweza kupokonywa afya, unaweza kupokonywa vitu vingi, ukapokonywa. Usikubaliane na hali na mazingira ulionayo ukasema ndio kweli ndivyo hivyo hivyo. Nataka kuambia kwamba unaweza kurudisha tena katika mikono yako. Haleluya. Laana ya maskini, laana ya ugonjwa, laana ya dhambi na kifo, Mungu Yesu alikuja kuvivunja na kuviharibu. Haleluya. Ni makusudi ya Mungu kwamba uishi, utembee, ushindi juu ya dhambi, ushindi katika maisha yako, ushindi katika mwili wako, Mungu akikutawala, kwa Sababu ndivyo neno la Mungu linavyozungumza. Ndio maana katika wiki hiki hizi naomba tufuatane pamoja ili tuendelee kujua siri kubwa ambayo shetani anaficha ficha ili usielewe mamlaka ulionayo kama mtoto wa Mungu, na Mungu akubariki. Wakati tunasimama.